Yes, wakuu mambo vipi? Namna ya ku onboard SME kwa njia ya KYC. Kisha ingia hapo boresha kuwa SME, utaingiza namba ya mteja ambayo ni lazima iwe mpya, isizidi masaa 48 toka imesajiliwa. Zingatia hilo. Utathibitisha kuna aina tatu zitafunguka hapa. Ni normal, huu ni mfanyabiashara, government mfanyakazi wa serikalini, university ni mwanafunzi. Ukichagua normal zitafunguka kama unavyoona. TIN number hiyo ni lazima awe nayo, utaandika TIN lesson number, utaandika picha ya bati, utapiga picha ile kopi yake ya TIN ile. Picha ya mkataba utarudia tena kupiga picha ile TIN yake ile. Picha ya leseni ya biashara ni lazima upige picha ya leseni yake ya biashara ionekane. Utasaini hapo, utawasilisha. Ukichagua government basi itafunguka hivyo. Sehemu ya TIN number hapo utaandika namba yake ya kitambulisho. Namba ya kitambulisho hapa pia utarudia kuandika namba yake ya kitambulisho. Na hizi sehemu za kupiga picha utapiga picha kitambulisho hicho hicho sehemu zote, sehemu ya bati, sehemu ya mkataba na sehemu ya kitambulisho. Utasaini hapo, utatiki, utawakilisha, utawasilisha. Hii sehemu ya mwisho ni mwanafunzi. Hii utachukua namba yake tu ya kitambulisho, utapiga picha hicho kitambulisho, utasaini hapo, utawasilisha. Yeah, kwa sasa hiyo ndo unaweza ukafanya kwa njia ya KYC.